Na tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Chrisboy_ATZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini kule Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia moja story kubwa ambayo na kusogeza Rena kutokea pa BongoMedia1 is all about mapovu ambayo ameyatoa mwanadada mbea maarufu kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, anayefahamika kwa jina la CarryMastory. By the way, CarryMastory ni miongoni mwa mbea ambaye anamiliki Instagram account ambayo ina followers zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa Instagram. So ni mbea ambaye ni very fame, lakini pia anafuatiliwa sana na mashabiki wengi sana kutokana na shughuli zake za umbea. Sasa CarryMastory by the way ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea kuisikiliza ngoma ya mtu mzima Diamondplatnumz featuring Koffi inayofahamika kwa jina la Waah bana, na kuweza kuiclash akisema kwamba ni ngoma mbovu sana, au sio? Akasema kwamba sio ngoma kali kama ilivyokuwa ile Yope remix ya mtu mzima Diamondplatnumz featuring Innoss'B, au sio? Sasa kwa wale ambao mnakumbuka ni kwamba mnamo Novemba 25 mtu mzima Nasibu Abdul maarufu kama Diamondplatnumz all the way kutoka nchini Tanzania, of course alirelease hiyo ngoma inayofahamika kwa jina la Waah kwenye platform zote za kuuzia mziki duniani. Hapa nazungumzia kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack na mitandao mingineyo, bila kusahau kule YouTube. Lakini kipindi ambapo ngoma hiyo inatoka official mnamo Novemba 25, ikiwa na siku moja tu kuelekea tarehe 26 ya mwezi wa 11, basi iliweka maajabu mengi kupitia platform mbalimbali za kuuzia mziki duniani. Hapa nazungumzia kule katika chati za daily basis. By the way, ngoma hii ilisimama namba 1 katika ngoma 100 ambazo zinafanya poa kupitia chati ya daily basis. Lakini pia ukizungumzia kule katika mtandao wa YouTube, ngoma hii ilifanikiwa kufikisha views 883,000 ndani ya masaa 24 na ikafanikiwa kusimama namba 1 on trending nchini Tanzania. Lakini pia ukizungumzia katika mtandao wa Boomplay bana, hii ndio ngoma namba 1 ambayo mpaka this time inafanya poa sana. Ukizungumzia top song of Bongo Flava ambayo inafanya poa mpaka this time, tunaizungumzia Waah. Ukizungumzia ngoma ambayo ni engaging song ambayo ina ushawishi mkubwa kupitia mtandao wa Boomplay, tunazungumzia ngoma ya Waah ya mtu mzima Diamondplatnumz. Ukizungumzia ngoma mpya ambayo imesikilizwa sana tangu tarehe 25, tunazungumzia ngoma hii ya Waah ya mtu mzima Diamondplatnumz. So ni ngoma ambayo imefanya maajabu mengi tu kupitia mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki duniani. Lakini pia mtu mzima CarryMastory kama nilivyokuambia, yeye ni miongoni mwa mtu ambaye alifanikiwa kuisikiliza ngoma hiyo kwa umakini, lakini pia akaweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers takriban milioni 2 katika mtandao wa Instagram. Lakini pia baada ya CarryMastory kushare, by the way, ameweza kutoa mapovu mazito au mapovu mengi kwa ngoma hii, akisema kwamba cha kwanza sio ngoma kali kama ilivyofikiriwa. By the way, watu wengi walizania kwamba ngoma hii itakuja kuwa ngoma kali, lakini pia kitu ambacho yale kawazi alisema kwamba kipindi ambapo alisikia Diamondplatnumz by the way release ngoma mpya atakuwa amemshirikisha mtu mzima Koffi, alijua kwamba bila shaka itakuwa tu ni remix. Kwa wale ambao mfahamu kabisa ngoma ya Waah ya mtu mzima Diamondplatnumz ni remix ya ngoma ya PapaMobimba ya mtu mzima KoffieOlomide ambayo iliachiwa mwaka mmoja uliopita. Ukienda kule katika YouTube channel ya mtu mzima KoffieOlomide, by the way, ngoma hii ya PapaMobimba by the way inapatikana pale na ina mwaka mmoja tangu ilipotoka. So CarryMastory anasema kwamba baada ya kusikia Diamond atachia ngoma ambayo amemshirikisha mtu mzima Koffi, alijua kwamba itakuwa tu ni remix, na kweli ilipotoka ngoma hiyo ikawa ni remix ya ngoma ya PapaMobimba ya mtu mzima Koffi kutokea kule nchini Kongo, au sio?
Lakini pia mtu mzima CarryMastory akaendelea kusema kwamba yeye binafsi anadai ya kwamba ngoma sio kali, ni ngoma mbovu, haina maajabu kama ilivyo ngoma ya Yope Remix. So yeye anamwataki mtu mzima Diamondplatnumz akisema kwamba alizania kwamba akifanya ngoma hii ya Wa itakuwa ni ngoma kali kuliko ile Yope. Anasema Yope kwake ilikuwa ni ngoma kubwa kuliko hata hii Wa ya mtu mzima Diamondplatnumz. Ila kitu kingine ambacho CarryMastory baadhi amemtupia vijembe mtu mzima Diamondplatnumz, anadai ya kwamba ngoma hii anasema kwamba sio ngoma kali, lakini pia anamtuhumu Diamondplatnumz akidai ya kwamba ni msanii fulani ambaye this time just kama kaishiwa hivi, amekuwa sio msanii ambaye anaachia ngoma kali kama ilivyokuwa before. Lakini pia anasema kwamba amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akidandia ngoma za watu. Bana, huu ni mchongo ambao nakusogezea mimi kama presenter tu, lakini pia ni maneno ambayo ameandika mtu mzima CarryMastory kupitia akaunti yake ya Instagram. By the way, ukipita kule katika akaunti ya Instagram ya mtu mzima CarryMastory utakutana na hivi vitu ambavyo mimi nakusanua Rena kutokea pa Bongo Media 1. Lakini pia kitu kingine ambacho CarryMastory ameweka wazi, amesema ya kwamba this time kibongo bongo tumebaki na msanii mmoja tu ambaye yeye binafsi amekuwa akiandika ngoma zake, na bila shaka anazungumzia ni mmoja au wawili. Anamzungumzia mtu mzima Alikiba, then anamzungumzia mtu mzima Harmonize, kwamba ndio wasanii ambao by the way wamekuwa wakipambana juu chini kuhakikisha kwamba wanarelease ngoma kali, lakini pia sio remix, lakini pia sio ngoma ambazo labda wameshirikishwa na wasanii wengine au kushirikisha wasanii fulani. Yeye kwa binafsi anasema kwamba kibongo bongo anamtazamia sana Alikiba tu, kwamba Alikiba ndo msanii pekee ambaye ametoboa international kwa kutumia ngoma zake mwenyewe. Alikiba hajawahi kufanya remix ya mtu ndo impeleke mjini. Yeye anamtuhumu Diamondplatnumz kwamba amekuwa akidandia ngoma za watu zinamsogeza sehemu fulani. By the way, najua kuna watu ambao mtanichukia kwa hichi ambacho nimekusanua this time kutokea hapa Bongo Media 1, lakini ni kwamba hivi vitu ambavyo nakusanua ni vitu ambavyo kaviandika mtu mzima CarryMastory. Ukipita kwenye ukurasa wa CarryMastory by the way, unaweza ukakutana hizi post ambazo nimekusanua Rena kutokea hapa Bongo Media 1, na kazi yangu mimi ni kusogezea zile stories zote ambazo zinakuwa zimepop na kutrend right now in town, au sio, na East Africa, hata barani Afrika kwa jumla na duniani kote. Kama nilivyokuambia before, langu jina naitwa Christboy_ATZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section kwamba ni kweli ngoma mtu mzima Diamondplatnumz ni ngoma mbovu japokuwa imefanya maajabu mengi ama vipi?